Kukashifiwa niliyokashifiwa hapa imenilazimu na kunibidi cha lazima nije hapa ili tuweze kuongelea hili swala, kwa sababu lishatokea tayari, it is what it is, lakini wanasema kwamba lazima uliongelelee kwa sababu ulikuwa unapenda sana kuisifia timu ya nchi ya Kenya. So bana, kuna mchezo wa kirafiki ambao uliweza kuchezwa hapo jana dhidi ya ile timu ya Kenya ambayo inaitwa Harambee Stars dhidi ya timu ya Senegal ambayo inaongozwa na yule kijana machachari Mane Sadio Dariza, ambapo nchi ya Kenya iliweza kuchukua mabao 8. Like, this is a shame. Anyway, kwa ile nusu saa ama tuseme kwa kile nusu ya kile kipindi cha ule mchezo ambao ni dakika 45, Kenya ilikuwa tayari ishaweza kuchukua mabao 6 bila kujibu bao lolote, na walipoweza kurudi baadaye waliongezwa mabao mawili na wakaambiwa rudini kwenu mwende mkapumzike sasa salama. So bana, kuna baadhi ya watu wengi sana nashuku sana these guys are from Tanzania, I guess, na I'm very much sure watu kutoka Tanzania ambao wamekuja hapa na kukashifu kwa nini KG. Video nimeweka, video inahusiana na masuala mazima ya siasa, video haihusiani kabisa na mpango wa mpira, lakini jamaa nakwambia KG, mbona uongelee historia ya mpira, mlichapwa 8. Nani alikwambia mimi nimetoka huko? Anyway, sawa, liwe litakalokuwa. You guys, siku mkija mkijua where KG is coming from mtaacha hizi, lakini kwa sababu ni habari na ni habari za michezo na lishatokea ya kwamba Wakenya ama nchi ya Kenya ambayo inaongozwa na ile timu ya mpira ambayo inaitwa Harambee Stars waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Senegal hapo jana, ambapo ilikuwa tarehe 19, ambayo nchi ya Kenya iliweza kupigwa mabao 8 bila kujibu bao lolote, ambapo mchezaji kama Sadio Mane pia vile vile aliweza kufunga ile hat-trick mabao 3, ambapo ule wakati mchache aliokuwa pale uwanjani. Vile vile kuna jambo ambalo labda niongezee tu hapa ili tuweze kufahamishana na wale wote ambao ni mashabiki wa mpira wataungana na mimi, ambapo niseme kwamba Kenya ilichagua timu ambayo ni ngumu kuenda kucheza huno mchezo wa kirafiki, ama ilichagua timu ambayo sio level zake kwenda kucheza na huo mchezo wa kirafiki, ikifahamika na kujulikana ya kwamba Senegal kwenye ile FIFA ranking ambayo tunaita Senegal iko 19 kama sikosei. Senegal ndio timu ambayo ni ya 19 bora ulimwenguni, duniani kote, yani nchi zote hapa duniani wale ambao wanacheza mpira ama zile nchi ambazo zinacheza mipira vizuri, ukitoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, utapata Senegal ndio nchi ambayo ni 19 bora kwa mchezo wa kandanda huu. Na tukienda nchi ya Kenya ambayo ndio ilikuwa inacheza dhidi ya huyu ambaye ni 19 bora duniani, utapata kwamba nchi ya Kenya ni 106 bora, 106 best national football team, 106, na hiyo ndio bora yake. Ilikuwa iko 118, ikarudi ikakuwa 106 baada ya mchezo wa CAF ule ambao uliweza kuchezwa nchini Kenya pale. So utaona wazi kwamba Kenya ilichagua wapinzani waende kucheza mchezo wa kirafiki ambao watawaibisha. Ni kama vile uone nchi kama ya Tanzania inamchukua kama Mfaransa hata anacheza mchezo wa kirafiki. Mfaransa akiweka wachezaji wake wote atenda wapi? Atenda wapi Mtanzania? So ni sawa sawa tuna vile ambavyo nimeleta hapa ya kwamba Kenya walichagua mpinzani ambaye ni mkali na ni mgumu, ambaye sio size yake, sio level yake, ambaye alikuja akamwebisha, ambao walikuwa wanacheza Turkey kama sikosei, ambao Kenya iliebishwa kwa kufungwa mabao 8, hata kama ni mchezo wa kirafiki, lakini hey, that's too much. Anyway, it is what it is. Tunasema kwamba mpira unadunda siku zote na siku zote, mpira yoyote anaweza tokea. Unaweza kuwa mkali na ukafungwa na yule ambaye si mkali, na unaweza kuwa wewe sio mkali na ama ni wewe ni underdog yule kabisa kabisa, lakini ukampiga yule ambaye ni simba ama yule ambaye ni giant, ambaye ni mkubwa zaidi yako. So alafu pia unajua kuna vitu ambavyo nimeanza kujiuliza hapa, ambapo Wakenya wenyewe by the way hata hawajali. Kenyans, they don't even care. Hata kuna baadhi ya Wakenya sasa tunavyoongea hapa hata hawajui kama kuna timu yao jana ilicheza na ikafungwa mabao 8. Na hata ukiwaambia sasa hii uone kama watu wana aibu, they don't feel anything. Hawasikii chochote, wanaona tu kama kawaida. They're like, ah, mimi nitatafuta maisha yangu kama nitaangalia mpira. Kenyans, they are more into politics.
than even football, entertainment ya football. Hawako huko, they are not there. Ati mmefunga bao 20 mje mwachokoze kwa mitandao sijui mmefunga bao, hawafikiri, wanaacha shida yao, but wapeleke kwenye talk about EPL, English Premier League, michezo ya kizunguni, michezo ambayo inachezwa uzunguni Uingereza, utapata Wakenya wengi sana, mashabiki wengi sana wa Arsenal, Man United, Liverpool, name them, au ndo mashabiki wakubwa sana. But wenzetu kutoka Tanzania hapa bana, michezo ni Simba na Yanga, Azam. Utapata mashabiki wengi wanashabikia timu za nyumbani, na huo ndio uzalendo ambao tunataka. Natamani nchini Kenya kule pia wangekuwa na uzalendo kama huo, ningefurahia sana. Ya, ni nchi ya nyumbani, ndugu zetu, majirani zetu, rafiki zetu, bibi zetu, wake zetu, name them, lakini wanazengua sometime.